Yanga ya msubiri Manzoki. Huko Yanga hakuna kulala, ni mwendo wa bandika bandua tu. Wakati Rais Mhandisi Injinia Hersi Said akitaja safu ya uongozi atakayofanya nayo kazi, kamati ya tamasha la wiki ya Mwananchi imetangaza mipango yake ya wiki nzima. Kilele cha wiki ya Mwananchi kinatarajiwa kufikia Jumamosi hii ya Agosti 6 mwaka huu kwa mabingwa hao wa Ligi Kuu Bara kucheza dhidi ya mabingwa wa Ligi Kuu Uganda Vipers kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Vipers ndiyo timu ambayo anaichezea striker Cesar Lobi Manzoki ambaye tayari amemwaga wino Simba, lakini dili lake halijakamilika kwani inadaiwa ana mkataba wa miezi miwili na timu yake. Manzoki hajajiunga na Simba kutokana na waajiri wake kutaka dola 200,000 ni zaidi ya shilingi milioni 400 ili kuvunja mkataba wake, jambo ambalo linaonekana kuwa gumu kwa Simba. Jana Agosti mosi, Yanga iliweka mipango yake wazi katika hafla ya uzinduzi wa wiki ya Mwananchi iliyoongozwa na mjumbe wa kamati ya tamasha la wiki ya Mwananchi Taji Liundi, ambaye pia ametajwa kuwa mkurugenzi mpya wa kitengo cha habari na mawasiliano, akichukua nafasi ya Hassan Bumbuli. Liundi alitangaza kauli mbiu ya wiki ya Mwananchi kuwa ni Beauty Beauty, na nukuu alichokizungumza. Kauli mbiu hiyo inatokana na kile kinachokuwa kinafanywa na wachezaji uwanjani. Wataanza kuonyesha ufundi wao kuanzia Agosti 6. Yanga hatushindwi na jambo. Msimu ulioisha kauli yetu ilikuwa Yanga tuna watu na watu wakadhihirisha, alisema. Alitaja ratiba itakayokuwa baada ya kuanza na uzinduzi huo utakaoambatana na kutembelea vyombo vya habari, na aliyeka wazi watatembelea shule ya sekondari ya Jangwani ya wasichana pamoja na kutoa mahitaji maalum kwa wasichana. Na nukuu kilichozungumzwa: tunawahimiza wananchi katika matawi ya Yanga waanze kutengeneza programu ya kusaidia jamii, lakini kwa kuwasiliana na makao makuu ili kuwapa msaada. Jumatano ni siku muhimu kwa mdhamini na mshirika. Tutatembelea kutoka makao makuu ya CRDB hadi Jangwani tukiwa tumevaa jezi zetu. Itakuwa saa 11 kamili jioni, alisema na kuongeza kwamba naendelea kunukuu. SportPesa ratiba yao itakuwa Alhamisi, itakuwa ni uchangiaji wa damu, watashirikiana na hospitali ya Muhimbili. Hii ni muhimu kusaidia wananchi wenzetu, likiwezekana lifanyike hadi mikoani. Ijumaa tuna kocha nguli Pitso Mosimane na Jumamosi itawasili timu ya Vipers. Makamu wa Rais wa Yanga Arafati Haji, ambaye pia ni mwenyekiti wa mpito wa kamati ya tamasha la wiki ya Mwananchi, alisisitiza kutakuwa na matukio tofauti tofauti ya kusisimua Jumamosi, na nukuu alichokizungumza: litakuwa tamasha la kuandika historia na wataona kauli mbiu yetu ya Beauty Beauty, mabingwa tukicheza na mabingwa wenzetu Vipers, mashabiki wataona ufundi wa mastaa ambao tumewasajili, alisema na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu. CRDB watakuwa wadhamini mwenza katika tamasha hilo na wapo tayari kuwekeza kwenye mpira na wanaanza kwa kufanikisha wiki ya Mwananchi, na tutakuwa na matukio tofauti ya kijamii tutakayoshirikiana nao. Wananchi popote mlipo, tunaomba mjitokeze kwa wingi wenu na mwe mfano wa kushiriki sensa ya mwaka huu, kwani ili serikali iwe na mwendelezo lazima tuhesabiwe, alisema Arafati Haji. Safu ya uongozi. Yanga pia imetaja safu mpya ya uongozi itakayoongozwa na Rais Hersi Said, makamu ni Arafati na nafasi aliondoka Senzo Mazingisa ya mtendaji mkuu na kaimu Simon Patrick ambaye pia atakuwa mkurugenzi au sheria, wakati mkurugenzi wa fedha ni Haji Mfikirwa. Mhasibu ni Justina Kubila, mkurugenzi wa mashindano ni Saadi Kawemba akichukua nafasi ya Thabiti Kandoro, mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa Liundi badala ya Hassan Bumbuli. Kwa upande wa benchi la ufundi litakuwa chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, msaidizi wake ni Cedric Kaze ambaye pia ameongezewa majukumu mengine. Atakuwa mkuu wa timu zote za vijana akichukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Kocha wa utimamu wa mwili ni Helmi Gueldichi na kocha wa makipa ni Melton Nienovo. Mratibu wa timu atakuwa ni Hafidhi Salehe akichukua nafasi ya Karigo Godson. Meneja wa timu ni Walter Harrison, madaktari ni Yusuf Amare Mohamedi, Sheikh Mngazija na mtunza vifaa ni Mohamed Omari. Master Kibao, nyota kibao wa muziki akiwemo Marioo, Madii, Msagasumu na Sajei aliyeimba nyimbo ya Ndo Huyo Huyo watatumbuiza katika tamasha hilo siku ya Jumamosi.